Wa Mungu tunatawala juu ya nchi. Kila aliyeokoka, yeyote ule aliyeokoka ni mfalme na kuhani. Nataka tujifunze kuhusu mfalme. Ana mamlaka gani mfalme? Ana nguvu gani mfalme? Kwa nini sasa utawale? Kwa nini sasa mambo kama we ni mfalme na kuhani? Katika damu ya Yesu alitufanya makuhani. Inakuwaje hatujue nafasi yetu? Nisome baba, kila mtu ajue kama yeye ni mfalme siku ya leo. Soma katika jina la Yesu.
Amen.
Kuhani wa Mungu tunatawala juu ya nchi. Kila aliyeokoka, yeyote ule aliyeokoka ni mfalme na kuhani. Nataka tujifunze kuhusu mfalme. Ana mamlaka gani mfalme? Ana nguvu gani mfalme? Kwa nini sasa utawale? Kwa nini sasa mambo kama we ni mfalme na kuhani? Katika damu ya Yesu alitufanya makuhani. Inakuwaje hatujue nafasi yetu? Nisome baba, kila mtu ajue kama yeye ni mfalme siku ya leo. Soma katika jina la Yesu.
Amen. Sura ya 5 mstari.
Mstari wa 9, anza mstari wa 9.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kukifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, wa kila lugha, wa jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani.
Mstari wa 9, anza mstari wa 9.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kukifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, wa kila lugha, wa jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu.
Akawafanyaje?
Kuwa makuhani,
Arudilia nyuma kidogo.
ukawafanya kuwa ufalme
Wafalme. Yeyote aliyeokoka Bwana amemfanya kuwa mfalme na kuhani kwa maliza kwa Mungu wetu,
kwa Mungu wetu, nao watamiliki juu ya nchi.
na watamiliki juu ya nchi. Yeyote aliyeokoka Bwana anamfanya kuwa mfalme. Mfalme ni mtu yule anayeongoza katika maamuzi katika eneo aliyokaa. Mfalme ndio mwenye neno la mwisho. Mfalme ana mamlaka. Mfalme ana nguvu. Mfalme, ukijijua wewe ni mfalme, jijue kwanza wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Jijue wewe ni nani. Kama wewe ni mfalme, utakuwa na amri ya kumilikisha, ya kutawala, ya kuambia fanya hiki, kuna hiki, kuna hiki. Tunatawala kwa njia ya maombi. Sisi ni wafalme na makuhani kwa njia ya maombi.
Amen.
Maneno yetu ina nguvu, maneno yetu ina mamlaka, maneno yetu ina uweza. Jitakuwa ujitambue wewe ni nani katika ufalme wa Bwana.
Amen.
Wewe ni nani? Wewe ni mfalme. Una amri, una mamlaka ya kutawala, ya kuagiza, ya kuharibu mambo. Kama kulikuwa kimepangwa hiki, unayo mamlaka ya kusambaratisha, maana wewe ni mfalme.
Amen.
Haleluya! Wewe ni mfalme. Mfalme ana mamlaka ya ajabu. Mfalme ana nguvu ya ajabu. Wale watu walio chini yake wote anawamurisha, kuna hiki, kuna hiki, kuna jambo ambalo litafuta kutokea, maana una ufalme ndani mwako, maana una ukuhani ndani mwako. Utasambaratisha, utasambaratisha. Bwana amekuweka kuwa mfalme. Unajitambua kama wewe ni mfalme. Katika maombi ndio utapokea hiyo ufalme. Utajijua mimi ni mfalme. Mambo yangu ina nguvu, maneno yangu ina nguvu. Unapoenda mbele za Mungu, je, maneno yako yana nguvu? Au wewe ni ule askari mdogo mdogo, si wanawaitaka wanani walinzi wale, yani hauna mamlaka. Mambo yanaharibika, mambo yapo kwenye familia, lakini haujijue. Bwana anakusimamisha kama mfalme uliokoka kwenye nyumba yako, kwenye familia, lakini haujijue. Mambo yanaharibika, mambo yanaenda kombo, mambo yanakuwa ovyo ovyo. Mfalme amelala, mfalme hayupo. Mfalme ajitambue kama yeye ni mfalme, amekuwa mfalme na kuhani. Unayo mamlaka ya kuharibu, ya kuteketeza, ya kupangua vitu vilivyopangwa katika ulimwengu wa roho.
Haleluya, tunayo mamlaka. Yeyote aliyeokoka, unaposimama kwenye zamu yako, unaposimama kwenye neno la Mungu, wewe ni mfalme, unatakiwa utawale, umiliki. Wewe ni kuhani. Kumbuka mtumishi wa Mungu Eliya alisimama kama mfalme na kuhani. Haleluya. Wakati wa mvua kunyesha katika mji ule wa Israeli, alisimama kama mfalme. Alisimama kama mfalme. Neno lake ndio lilikuwa la mwisho. Mvua linyeshe au lisinyeshe. Alijitambua yeye ni nani. Akasema, na mtamjua Mungu wangu. Mtamjua Mungu wangu. Njoo mvua haitanyesha kwa miaka 3. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Alisimama. Alijijua yeye ni nani. Alitambua nafasi yake mbele za Mungu. Jua nafasi yako. Tambua nafasi yako mbele za Mungu. Wewe ni mfalme, wewe ni kuhani. Ametupatia, lakini hatujui. Wakristo tunateseka, Wakristo tunahangaika, adui anatupiga, tunateseka, anatugaragaza, maana hatujue nafasi yetu. Hatujue kama sisi ni wafalme. Hatujue kama tunayo mamlaka.